Uchache tupe lile goli la nne lile ambalo alifunga Mhilu, goli la kufunga, na anawaambia sasa wana Simba twendeni nusu fainali tukakutane na mtani. Ilikuwaje?
Aisee, ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu sana kwa sababu hata comment yenyewe haikuweza kuwa direct kwa sababu ya jinsi ambavyo mpira jinsi ulivyokuwa. Inapigwa pasi pembeni akijaribu kuwekewa Pape Ousmane Sakho anaiacha kwa kisigino, inamkuta Gadiel Michael Kamagi. Gadiel Michael na mpira mzuri ndani, anacheza mlinda mlango. Oh wow, goli la nne.
Ya robo fainali kombe la shirikisho, nikizungumzia FA kutamatika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Pamba, Simba akiibuka na ushindi wa goli 4-0. Tuko na mtangazaji RAMADHANI NGODA. Mimi nitamuita mzee wa kutangaza magoli ya wachezaji ambao hawajafunga funga. Leo ametangaza magoli mawili ya Yusuf Mhilu. Bwana, hongera zako.
Asante. Hilo jina jipya.
Siku ile hapa ulisema kwamba mimi nitatangaza magoli yote ya Bocco atakayofunga msimu huu, hakuna mwingine atakayetangaza.
Nimesema nime, alafu ni ya ligi. Kwa hiyo huku kwenye FA, huku kwenye FA alishafunga of course. Yeah, of course alishafunga magoli mawili mpaka sasa.
Ila leo tumefungua na mtu mpya.
Yusuf Valentine Mhilu. Na ni mechi ambayo alikosa nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza, lakini hakukata tamaa na akaamini kabisa kwamba kipo nachoweza kupata. Akapata kipindi cha pili magoli mawili. Kwa hiyo Simba wanaongeza idadi ya wachezaji ambao wana goli zaidi ya moja. Unakumbuka Chama alifunga hat-trick, Bocco ashafunga magoli mawili, Kagere ashafunga magoli mawili, Mhilu anafunga magoli mawili pia. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa safu ya ushambuliaji Simba.
Pengine ulijua kwamba Mhilu anaweza kafunga kwa hizi kosa kosa ambazo zinaendelea.
Kambo katika babovu kwa nafasi alizokosa zile, ulikuwa unaona kabisa muda wote anaweza akafanya lolote, kwa sababu mchezaji siku zote ambaye yuko ambitious, yani ambaye ana shauku ya kuweza kufanya kitu unamuona. Na mechi ya leo baada ya kuanzishwa, kama kuna kitu anataka kulipa kwa kocha, yani ni kama vile kutaka kulipa fadhila kwa kocha kwamba umenianzisha lazima nifanye kitu, na alipambana kweli kipindi cha kwanza, si tu kutengeneza nafasi za kufunga, alitafuta, lakini haikuwa bahati kipindi cha kwanza. Ikawa hivyo kipindi cha pili, nafasi mbili anazozipata, tena moja ikiwa sio full chance, ni mpira ambao mlinda mlango anacheza, lakini anapatikana katika eneo sahihi kwa wakati sahihi na anaifungia Simba goli la 4. Kwa hiyo amekuwa kwenye kiwango kizuri leo hii licha nafasi ambazo amepoteza. Huyo ni Yusuf Mhilu.
Unadhani ilikuwa robo fainali ya aina gani? Timu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia timu ya Championship ambayo ilikuwa nafasi ya 9, nikiwazungumzia Pamba.
Yeah, na Pamba leo walichokuwa nakitafuta ni kuwa timu ya tatu kuingia katika hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. No, walishafanya hivyo Sahara All Star, walifanya hivyo JKT Tanzania kama unakumbuka. Kwa hivyo Pamba wangefanya hivyo, wangekuwa ni timu ya tatu kufanya hivyo katika michuano hii. Kwa hiyo ni historia ambayo walikuwa wanaitafuta, lakini walikuwa wanaitafutia pagumu. Simba ni bingwa mtetezi na haikuweza kuwa rahisi kiasi hicho kwa wao kupoteza mchezo katika uwanja wa nyumbani, lakini dhidi ya Pamba, na wakikumbuka kabisa kwamba katika mashindano ambayo walau wana asilimia za moja kwa moja za kuchukua ubingwa ni mashindano haya ambayo yanawahitaji wao tu kushinda mechi zao ili kuwa mabingwa. Ni mashindano haya peke yake ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwenye ligi inategemea matokeo ya wapinzani wao zaidi, hata kama wao watashinda mechi zao. Kwa hiyo hata Pablo nafikiri alizungumza kwenye press conference kwamba directly tuna nafasi ya kushinda mashindano haya, na ndio maana wamewekeza nguvu kubwa. Wameshinda kwa idadi kubwa magoli, kufunga magoli 18 katika mechi 4 za kombe la shirikisho la Azam Sports sio kitu kidogo kwa Simba. Unakumbuka mechi pekee ambao walifunga goli moja dhidi ya JKT, lakini the rest of the games wamefunga zaidi ya magoli matatu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwao, na Pamba wenyewe pia wanatakiwa kujivunia kucheza mechi kubwa kama hii na kuruhusu idadi kama ile ya magoli. Wenzao Dar City walifungwa 6 hapa. Ruvu Shooting ni timu ya ligi kuu lakini ilifungwa 7 hapa. Kwa hiyo si kitu kidogo kwa wao, si kitu cha kubeza, it's a thing to be proud of.
Pamba tumekuwa tukiwazungumzia sana Simba kwenye ligi kuu, lakini pia michuano mingine ubora wao unajulikana. Pamba wameingia katika mchezo huu wa robo finali wakiwa na mwalimu mpya. Hii kwenye soka inaweza ikaathiri pia matokeo kama hivi ilivyotokea.
Of course ina athari zake kwa sababu utakuwa hujakaa na wachezaji kwa muda mrefu. Kocha Matata ni kocha ambaye ni mgeni kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo ukiacha performance waliokuwa nayo kwenye ligi na kwenye kombe la shirikisho katika mchezo wao dhidi ya Dodoma ambao ni mchezo wao wa mwisho kucheza wa mashindano haya, na wakashinda 2-1 Nyamagana pale, bado Pamba mimi naona wana wachezaji wazuri, wana kikosi ambacho kina mchanyato wa wachezaji wazoefu na wachezaji ambao ni damu changa. Wachezaji kina Caleb John ni wachezaji ambao ni wazuri kabisa. Wamecheza leo bila Makiada Makolo, lakini bado hujaona katika safu ya kiungo kama wamekuwa na shida. Shida waliokuwa nayo ni kwamba wanacheza dhidi ya timu ambayo ina wachezaji wenye uwezo mkubwa, wenye experience kubwa. Kwa hiyo Hauwezi kumlaumu mchezaji yoyote yule katika timu ya Pamba kwa hiki ambacho kimetokea. Wakina Mohamed Said wamefanya kadri ambalo wanaweza, lakini haikuweza kuwa kwa upande wao. Hawakuweza kupita njia ambayo pengine walipitia kina Green Warriors, walipitia kina Mashujaa dhidi ya Simba katika michezo ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwao ambao umeisha kwa ugumu uliotarajiwa. Kwa hiyo mimi sioni kitu cha kushangaza, na kizuri ni kwamba bado hawapo kwenye nafasi mbaya ya kushuka kwenye championship. Watajipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Kwa mara nyingine mwaka 2022 dabi hii hapa nusu fainali kombe la FA walipigana Ngao ya Jamii, mshindi akapatikana. Raundi ya kwanza ligi sare, raundi ya pili sare. Hii hapa nusu fainali. Hebu kwanza tuambie, unadhani itakuwa fainali ya aina gani? Kwa sababu lazima mshindi apatikane.
Kuwa na dabi nne kwenye msimu mmoja sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Tena dabi unazungumzia dabi ya Kariakoo, dabi ya Simba na Yanga, sio kitu kidogo. Kwa hiyo mashabiki wa mpira siku zote wanapenda vitu vikubwa, wanapenda vitu vizuri, na wamepata nafasi nyingine ya kuwashuhudia Yanga na Simba wakipambana kwenye mchezo ambao ni lazima mshindi apatikane kama ulivyosema. Kwa hiyo itakuwa ni dabi ngumu, itakuwa ni dabi ambayo kila timu itahitaji kuwa makini, kwa sababu unajua mechi ya knockout isipokwisha kwenye muda wa kawaida itakwisha katika matuta. Kwa hiyo ni mechi ngumu kusema kweli, ni mechi ngumu ambayo mimi binafsi natamani kuiona, na matokeo yake pia yanatamanisha kuona itakuwa ni matokeo namna gani, kwa sababu Simba msimu huu ndio hajaonja ladha ya kushinda dhidi ya Yanga. Kwa hiyo akiangalia nafasi pekee aliyokuwa nayo ya walau kuwafuta machozi mashabiki katika msimu huu ni hii. Unajua unaweza sawa, ligi haijakwisha, lakini hata kama endapo suppose wanakosa ligi lakini wakapata ushindi walau dhidi ya mtani, inaweza ikawa jambo kubwa kwao. Lakini kwa Yanga nao pia wanataka kuishinda vita ya msimu mzima. Yaani tumekufunga kwenye ngao ya jamii, haujatufunga kwenye ligi, na tumekuondosha kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Na ukumbuke kwamba Yanga anaingia katika mechi hii akiwa ana deni, kwa sababu mechi mbili za kombe la shirikisho za msimu misimu miwili nyuma amepoteza kwenye fainali msimu uliopita na nusu fainali ya msimu wa 2019-20. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, na ni mechi ambayo binafsi naiona itakwenda kuwa na burudani ya hali ya juu.
Kwa uchache tupe ile goli la nne lile ambalo alifunga Mhilu, goli la kufunga, na nawaambia sasa wana Simba twendeni nusu fainali tukakutane na mtani. Ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu sana kwa sababu hata comment yenyewe haikuweza kuwa direct kwa sababu ya jinsi ambavyo mpira jinsi ulivyokuwa. Inapigwa pasi pembeni akijaribu kuwekewa Pape Ousmane Sakho anaiacha kwa kisigino, inamkuta Gadiel Michael Kamagi. Gadiel Michael na mpira mzuri ndani, anacheza mlinda mlango. Oh wow, goli la nne.